Ladies and gentlemen, the Luo community has decided to take an action, and I'm aware that you've seen a number of videos circulating online kwa ile kitu ambacho ilifanyika siku ya jana kule Kisumu County in Seme, sehemu ambapo James ORENGO alifukuzwa hadharani wakati ambapo ali attend a burial kwa MP Nyikal ambaye alipoteza baba yake mzazi. And I want to say this with a lot of confidence that mahali popote ambapo Rais William Ruto yupo sasa hivi, I am very sure that he is a happy man kwa sababu hivi ndo vitu ambavyo alikuwa anataka kuona. I've said this here not once, not twice, that William Ruto ni moja kati ya wale viongozi ambao wanatumia ile tactic ya divide and rule. And when I said this, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba William Ruto anapendwa na wananchi wa Kenya, something that I'm very sure that right now they cannot confirm that. Now in this video nataka tuangalie baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika siku ya jana. Naamini kwamba kuna some clips ambazo hazikukufikia, but in this discussion of today nataka kuhakikisha kwamba umeona kila kitu ambacho kilifanyika siku ya jana. And I'll tell you why I'm saying that the Luo community wameamua kuchukua action against William Ruto and ODM itself ambayo inaonekana kwamba sasa hivi imesambaratika kwa nafasi kubwa sana. And the war in ODM inazidi kukua deep, yani vita ambayo ipo kati ya viongozi, wachana na wananchi, wachana na watu ambao wanasupport chama hiki. Viongozi ambao wapo kwenye chama cha ODM sasa hivi wameamua kama ni mbaya mbaya. But why do you think they're doing this? Why do you think wameanza vita? I believe hawa ni watu ambao tayari ni waoga kwa sababu they have seen what William Ruto is planning for them, na wao wenyewe mahali ambapo wapo wanaaibika kwa sababu they made a wrong choice. Wali have kufanya decisions ambazo sasa hivi inawakula wao kwa wao. But before I get there, ladies and gentlemen, sometimes discussion yetu inaweza kuwa umuhimu zaidi mpaka ukasahau kunisupport kwa kusubscribe, kulike video hii, to drop your opinion in the comment section baada ya discussion yetu. So please do not forget to support me kwa kusubscribe kwenye channel hii, na nikukumbushe tu kwamba wakati ambapo una like video hii unaisaidia kufikia watu wengi ambao wanataka habari hizi za siasa, lakini pia watu ambao wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika kwenye nchi yetu. Now, President William Ruto told Gladys WANGA na watu wote ambao ni wafuasi wa chama cha ODM, the Linda Ground, kwamba Gladys WANGA kila siku ana preach kusema kwamba ODM ndo chama kubwa sana hapa nchini Kenya na maeneo mengine, lakini William Ruto alimwambia hadharani mbele yake akimcheka na kumwambia kwamba tutaona, we will confirm whatever you keep saying kwamba ODM ndo chama kubwa. Now, President William Ruto amesucceed kuhakikisha kwamba kuna vita kati ya hawa viongozi. Siku ya jana kulikuwa na burial ambayo ilikuwa inafanyika kule Seme, viongozi wengi walikuwepo pale, na wakati ambapo Tom Ojienda alifika pale, alionekana na goons, vijana ambao walianza kuvuruga ule mkutano. Ladies and gentlemen, unaweza ukafikiria na kuona hii picha vizuri sana. Hii ni matanga, mtu amepoteza babake, na huyu ni mtu ambaye pia yupo kwenye serikali, anahitaji heshima, anahitaji mandugu ambao watakaa na yeye karibu, but ODM imegeuka kukuwa chama ambacho haina huruma kabisa na hata watu ambao wapo kwenye chama hichi. So nitakuwekea hiyo video utaiangalia kwa makini. Tom Ojienda anaingia kwenye burial na goons. But why did he do that? Nimeangalia kwa makini na nikafollow hata speech ambayo Gladys WANGA alitoa siku ya jana. But let me tell you something. Mtu asikudanganye kwamba kitu ambacho kilifanyika jana, mtu kama Gladys WANGA hajui ama hawa viongozi wa ODM hawajui. Remember when Babu Owino talked about the goons in Kisumu, Babu Owino alisema vizuri kwamba ni PS Raymond Omollo ndio anatumika na Rais William Ruto na serikali hii. That is what Babu Owino said, kutengeneza picha na kutengeneza a very hostile environment kwa viongozi ambao hamsupport Rais William Ruto. Now, they have changed the tactic because they know kwamba ya Raymond Omolo tayari ilikuwa imeenea, watu wanazungumzia, inajulikana. Ikitokea watu watasema we know it's Raymond Omolo. Nao sasa hivi imebadilika, imeenda kwa Tom Ojienda because hii ni kitu ambacho kilionekana hadharani, sio kitu ambacho inafichika. Hapana, hii ni kitu ambacho kilionekana. So right now it's Tom Ojienda, ili waseme hawa watu walikuwa hapa, sio mimi nimewaleta, si mlikuwa mnamuaccuse PS Raymond Omolo? Yes. So right now tena mna accuse Tom Ojienda, so mta accuse watu wangapi? But even the pastor who was there in that burial, mwenye alikuwa ana grace the burial, talked about this in front of Gladys Wanga. In fact, alikuwa anajaribu kuambia Gladys Wanga indirectly that do not mislead Kenyans, especially wale ambao wanatoka kwenye eneo la Nyanza, especially the Luo region, the Nyanza region. Do not mislead them. Now, here's the thing. They knew very well that James ORENGO angepewa nafasi ya kuzungumza kwenye ule mkutano because walimuinterrupt haraka haraka na ikaonekana kwamba pale hawezi kaa kwa sababu huwezi kujua ni kitu gani ambacho kitafanyika. They knew that James ORENGO would have carried the day because hata tujaribu kuficha Nyanza right now as speaking, they are saying ni ODM zone, but which ODM? It's Linda Mwananchi. It's Linda Mwananchi. And one thing that they didn't want ni kuona wananchi wa Kenya ambao wako pale wakimkaribisha James ORENGO na kumuita party leader. Hiyo kitu iliwauma sana. And then wana unleash their goons to attack James ORENGO, wamfukuze James ORENGO atoke kwenye ule mkutano, wabaki wametawala. But you know what? Whatever they did yesterday imeonyesha uoga ambao wako nao, imewaongeza aibu kwa nafasi kubwa sana. Maybe they didn't see that because watu wataona hawa ni watu ambao wameshakuwa waoga, yani in short wameonyesha ujinga wao mbele ya wananchi and whatever they did, because ukiangalia the video that I'll play for you as well, speech ambayo Nyikal ambaye babake alifariki alitoa, alikasirika na kukasirika, he mentioned Ojienda's name hadharani mbele ya watu, na msifikirie hapo anajua kwamba hii ni kitu ambayo imekuwa planned na wakina Gladys Wanga and the rest. Wakina Kaluma wako na hasira kutoka pigwe kwa ile grassroots elections ambayo ilikuwa huko is it Homa Bay huko kwa yule kijana Boyd, tangu apigwe huko ile siku ako na hasira na hao watu wengine mpaka leo. So this is something that they planned. Now the Luo community sasa hivi as we speaking, these people are saying kwamba hatuwezi kukaa kwenye chama hichi ambayo imegeuka imekuwa na vita kubwa kama hii. Hizi ni vitu ambavyo Raila hakutufunza hivyo. And even when Raila was talking about ODM, when Raila was talking about opinion ya kila kiongozi ambaye yupo kwenye chama cha ODM, he said very well kwamba hata mimi Raila Odinga, mimi ambaye ni party leader wa chama hichi, unaweza ukanicorrect nikifanya makosa. But what is happening right now is what President William Ruto always wanted, kwa sababu aliwaambia na anawaambia kila siku, nyinyi watu wa sufuria mmeenda nyumbani. Lakini kando na nyinyi watu wa sufuria kwenda nyumbani, aliwaambia ataona, itafika sehemu ambapo ataona kama hii chama bado ni chama kubwa vile Gladys Wanga ana claim. So what is happening right now? Wanapigana kivyao, sio? Unajua, kwa mfano ingekuwa kwamba ORENGO ameenda huko Mount Kenya ama ORENGO ameenda Ukambani ama ORENGO ameenda Rift Valley na akapigwa huko ama akakuwa heckled na akafukuzwa kule, ingeonekana ni siasa, ingeonekana hawa ni maadui kisiasa, that is fine. They are talking about zoning in Nyanza na hawa ni viongozi wao na wanaorganize goons wao wenyewe kuwapiga. So can you imagine vile President William Ruto amechukua hawa viongozi wote akawaweka kwenye kona fulani na wanapewa instructions kwamba if you guys don't do this and that.
then hakuna kitu ambacho mnapewa. So something is telling Gladys WANGA that if you do whatever unaambiwa ufanye, utapewa nafasi ya DP. Acha tungoje tuone, because we know who we are dealing with. But wangempa James ORENGO nafasi kuzungumza pale, wangeona nguvu ya ODM ya Linda Mwananchi in Kisumu, hapa sehemu ambapo wanasema the Linda Ground wamelock because ni zone yao. So one thing that I want you to know ni uoga na aibu ambayo hawakuwa wanataka kubeba siku ya jana mbele ya wananchi ambao wameweka imani kwao na kuwaonesha kwamba Linda Ground ndio chama kubwa huko Nyanza. So Linda Mwananchi, ORENGO was there to prove a point na waliona kwa umbali sana. So they said it must be war. Ladies and gentlemen, I want you to watch these videos. Nataka uangalie video hii ambayo ilikuwa na vita kubwa sana wakati Tom Ojienda alifika hapa kwenye sherehe hii ya matanga, lakini pia nataka uangalie video hii ya huyu pasta ambaye alizungumza na hasira nyingi, lakini pia video ya Nyikal ambaye alikuwa anamzika baba yake mzazi ambaye inaonekana kwamba hakufurahishwa na kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Please take your time, watch these videos mpaka mwisho, then we come back.
Party leader, party leader, party leader, party leader.
Naneno to nachung' e kona moro kaparora ni to pi wang' ni ka koro aweje ok adhi, donge en gombo. Atim nang'o ya? Awuo awuoya? Koro awuo awuoya.
Hello?
Yawa.
Hello?
Kindly, please, we are at the funeral and we are requesting that those who are the security kindly maintain order and sanity.
Joma nie dhoot kagi, joma nie dhoot kagi, please move behind.
Kindly maintain order and sanity.
Ok wadwar gima chalo kamano.
And I think the kind of leadership that we are encouraging may not really depict what we are.
Ero kamano.
It is not about, we need to differentiate when we are at a funeral and political rally, please. And we are requesting that those who are coming in, let us avoid coming to greet the family. Let's have order, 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 order. Order, please. Order, please.
Order, order,
Order, order, please, order.
order.
This does not show any kind of respect at all, at all to Mjumbe's family. I think you are getting it wrong. We are getting it wrong. We are getting it all wrong, please. This does not depict any kind of respect.
Wadwa kwayo ni Mheshimiwa mondo wa control.
Hello? Hello? Jodalawa, jo youth. Yudhewa wakwani weuru kelo wich kuot e liel maduong' kama. Wakwau. Gino bed stop. Wakwau ni gino bed stop. Gino bed stop.
Ema wachone ni mondo wach.
Jotelo mobiro gi jogu lweny gi ema okelogi odhi ochung gi uketho liel. Ah, jotelo uchung' ukaw jogu udhigo. Ah? No, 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 no.
Uketho liel, ubiro tuwegi e dhoot ka gidhawo gi ji.
Hallelujah. Hallelujah.
Weka beat chap chap.
Oh. Weono Yesu maeronge chunya, Yesu tamberna. Weono sana maeronge chunya, mangole berna pile pile.
Wakwayo joma ni ka gi up.
Weono sana mating'one dwonda, mandole ine maerimba.
Stay back.
Chunga chunga maligo lweti.
Stay back.
Weono sana mating'one dwonda pile pile, Yesu bernaga. Osiepe chunya mowinjo luongo pile, Yesu berna pile pile. Yeah. Owinjo luongo to ine mageni, Yesu berna pile pile. Yeah. Jachwech polo gi piny osiepayo, in ema ting'o ni dwonda. Yeah. To piny gi polo to pako tekoni, Yesu winjo ne gandenda. Achiel ne kende maonge mipimo kondo, Yesu in emiwinjori. Ayo. Jachwech polo to in ema ng'eyi, Yesu winjore gapaka. Wang'a lwetgi malo gi sigalagala. Haleluya. Owinjo pako nyakwere Jeseyo, Yesu berna pile pile. Ka ok anendi to ng'ama dineno osiepna, in emiwinjori gapaka Baba. Ayo. Osiep oringo to in emigogo endo, Yesu winjore galama. Piny gi polo kalo osiepayo, in kende misikomba. Aluongo lwanda mapok oloyo lweny, Yesu winjore gapaka. Achiel ne kende maonge machielo, in emiwinjori osiepana. Weono sana mating'o ne dwonda, Yesu berna pile pile. Ayo.
Yeah,
Owinjo neno to in ema ng'eyi, Yesu berna berna. Weono sana to berna pile pile, Yesu to berna.
yeah, check, check. Yes, check. 1, 2.
Yes, yes, yes.
Yeah. Erokamano mama, inyalo dhi mbele.
Erokamano.
Joma nie dhood gate ni, please aiuru mondo kanyo obed clear. Ok en gima ber mondo watim kaka watimo ni. Security, please remove everybody here.
Erokamano.
Kendo wakwayo joma biro donjo ni koro kik wabi gi jowa ma nyalo kelo koko. Erokamano.
Yeah, 1, 2.
Erokamano jowadwa. Mago bende betega. Kuonde ma ji oriwe. Koro awacho ni jaduong' ne ok yot mondo mi ne okawa, to pi wang'e manochwer koywago ng'ama rite emomiyo naparo ni kaweyo mok abiro to pi wang' en gombo mabiro luwa.
Tunatulie, tutulie, tutulie, tuendelee. Tutulie, tuendelee, please. Tutulie, tuendelee. Technician, tengeneza mic. Technician, tengeneza mic.
Mic ni sawa.
Yeah, 1, 2. Yes. Tutulie, tuendelee. Asanteni sana.
Iseketo. Hey.
Otek. Halo. Ah. Wada. Koro na aparo. Huh?
Okay.
Eh? Wago angani nga. Koro nabiro nayie ni mondo mi abi mondo arite nikech noywago rit ma pi wang'e nochwer e dier od jawang' yo. Omiyo kata ka nyocha arite gi chunya.
My colleagues, let's make the country be peaceful. When we have a function, let there be peace. Do we have to have a large group of people? The large is okay, but they must be large that are peaceful. If they're large and they're following us, we must be able to say no, and they stop. They stop. But you can't have a large. I did hear what nobody here thought I would do, knowing how we've been together. I walked there to Senator Ojienda, and I asked him, these people came with you. Can you tell them to stop? To stop. Senator, were you able to stop them? They nearly killed my son. Let us be popular. Let us be truly popular. Be able to walk to a funeral alone. Let us be able to walk to funeral alone. I think popularity is like love. You can't buy it with money. You may get it with money, but it will be last, not love.
You have not passed a vote of thanks.
I've been reminded I'm grieving. I really want to thank very many people, actually starting with my colleagues here. The support you have got in the send-off, I'm telling my people here that I don't think I'll get a send-off like this one of Mzee Nyikal. I don't think. Governor WANGA, you think I'll get? I will get. Maybe if I die in office. But Mzee didn't die in office. What you did was wonderful. You even put this Honorable Owino mobilized. My father's death was even discussed in the assembly. To me, he's the only person who is not a member of parliament who has been eulogized in parliament because of you guys. When you came to the Harambee, I was shocked. But Bishop Onginjo, Harambee during a funeral may be okay, or it is not. But thank you so much. I think even the minister who went to be my father's age mate, who went, actually not age mate, classmate, who went to become a minister.
I don't know whether he'll receive a funeral like this. So my father has achieved without going to school what even we with the university degrees will not get if a send-off is something to go by. Mzee, you've done it. You loved education and you have lived up to it. My colleagues, you have come here in numbers. Even if a little scuffle, but I hope it is safe and I hope we have taken it. The way I felt is I want all of us to feel when things are happening in other people's funeral. That's how the families are feeling. So if we do that, that would be okay. But coming, I'm grateful. I'm grateful. I'm grateful. I'm grateful, my friend. Thank you so much what you did for me. Even my colleagues in the ministry, Dr. Luga and the rest, the support I got was overwhelming. It is great. Everybody supported me. The hospitals, the doctors, Dr. H.P. Owuor.
Now, kama umeangalia video hiyo utaona kitu ambacho najaribu kukwambia kwamba chama cha ODM ya Linda Ground imebaki chama ambayo ina utoto, chama ambacho naweza nikasema kwamba akili ambayo walikuwa nayo wakati ambapo Raila alikuwepo imeenda, na sijui imeenda wapi na sijui imechukuliwa na nani. You know, yesterday I saw a comment, na kama ni wewe ndio ulifanya hiyo comment kwenye video yetu ya jana, please andika hiyo comment tena kwenye video hii. Niliona comment moja jana ambayo ilikuwa inasemekana kwamba President William Ruto ndiyo makanga, ni mwalimu, ni daktari, ni kila kitu. Yaani kidogo tu abaki akuwe TikToker sasa, akuwe content creator. Hiyo ni according to hiyo comment ambayo niliona siku ya jana, because he has taken over everything, kila kitu. Ukiangalia sekta ya health anazungumza huko, ukiangalia ukirudi kwa sekta ya infrastructure, it's William Ruto. It's okay kama rais anafaa kuwa anafuatilia hizi vitu. Ukirudi kwa sekta yo, each and every docket in this government lazima utamtaja jina. And it's funny and sad vile mahali ambapo ODM imefika sasa hivi wanapigana wao kwa wao. That is my main concern. But you know what? Kuna watu ambao tayari wamepiga picha na wakaona hakuna mahali ambayo wanaenda na Linda Ground. And I'll tell you, Millie Odhiambo anatoka. Kwa wale watu ambao wanasema eti yuko kwa fence, she's not on the fence. Millie anatoka kwa sababu amekaa chini akaangalia akasema hakuna mahali OBURU anatupeleka, hakuna mahali hii Linda Ground anatupeleka. That is the truth. Ruth Odinga confirmed it yesterday because so many people walikuwa wanasema Ruth Odinga bado yuko kwenye fence, hataki kusema yeye yuko kwenye upande gani. But siku ya jana I think alikuwa frustrated enough to stand and speak the truth na kuambia wananchi kwamba yeye hayupo kwa Linda Ground na hayupo kwa Linda Mwananchi, of which that mwananchi hakuitaja vizuri. That means ako hapo ndani, ako hapo ndani, because mimi sijaona watu wa Linda Mwananchi wamepiga mtu ambaye ametoka kwenye ODM ya Linda Ground, because I believe hawa watu wao wanatuma watu wao kusnitch, kuangalia kitu ambacho watu wa Linda Ground wanafanya. And Edwin Sifuna saw all these things and he said, sio kwamba OBURU is a bad leader, ni vile the way Raila Odinga planned the party, the powers zenye Raila Odinga alikuwa amepatia chama, OBURU did not learn anything wakati ambapo Raila bado alikuwa hai, and ni kitu ambacho wanaona. So when they try to kutofautiana na OBURU kimawazo, inaonekana kwamba wanamchukia. Hawamchukii. Of course nyinyi mmeona maandamano zote Raila alikuwa naenda, huyu Sifuna picha zake ziko online, amebeba sufuria kwa kichwa. Kampeni zote ambazo Raila alikuwa anaenda walikuwa na hawa wakina Babu na wakina Sifuna, tuseme wakina WANGA walikuwa wanatokea mara moja mara mbili, ni sawa, but OBURU alikuwa kule Siaya, hakuwa anatokea mahali popote. Ukiangalia kwa makini, mimi sijawahi kuona ile mkutano wa hadhara ile kubwa ambayo Raila yupo na ako na OBURU hapo ndani. So unakuja kukua party leader aje? Party leader na huwezi tetea wananchi, wewe unajitetea wewe mwenyewe, unataka power wewe. So Wajaluo sasa hivi wana take action, wanasema kwamba they will not be in this party, and in this party ambayo wanasema hawatakuwa, watu ambao wanaongoza kwenye mistari ya mbele ni viongozi ambao wako hapo wakina Ruth. And when I said kuna vita kwa familia ya Oginga Odinga, kuna vita kati ya OBURU na wakina Ida na wakina Winnie na familia ya Raila. Some people said tunataka kuona video watu wakipigana mangumi, tunataka kuona video watu wakitukanana, tunataka kuona Ida akifanya post akisema hamtaki OBURU. That is not what I meant. Now this is an internal conflict. Do not think wakina Winnie wako happy na OBURU, ni vile tu ni uncle yake. It's a family matter. Do not think Ida is happy with OBURU. She is not. She is not happy with OBURU. So this section of Luos ambao sasa hivi wana take action watatoka kwenye Linda Ground, na wakitoka kwenye Linda Ground, even President William Ruto hataona value ya hiyo chama anymore. Hata sasa hivi vile tunazungumza, haoni value ya hiyo chama, haoni. These people, they do not have any bargaining power sasa hivi, hata wakiketi na William Ruto chini, because William Ruto atawaambia sawa, nendeni Nairobi ama nendeni Kisumu mfanye rally, I want to see the turnout. Do you think sasa hivi kwa hizi vitu ambavyo vinafanyika kuna watu ambao pale Kisumu town, Linda Ground, ODM wanaweza wakafanya rally na wakapata wananchi? Hakuna. They have been manipulated, wakafanywa wanapigana wao kwa wao, hawana hata aibu, hawaoni kama ni ujinga, wanapigana wao kwa wao hadharani mbele ya watu. Fighting for some decimal title in the name of broad based. Tunataka kuwa kwenye serikali, tunahitaji power. Mnahitaji power? Okay. So Ruth Odinga is out already. Yeye ametoka because inamuuma. And what she's talking about right now ni kwamba hii ndio ilikuwa ni nyumba ya Raila Odinga ndugu yake. Sasa kama nyumba ya Raila Odinga ndugu yake na wale watu wote ambao Raila amewatetea. Now this is a very good picture yenye inakuonesha kwamba without Raila Odinga kuna baadhi ya watu hata hakuna cheo ambayo wangepata because hawajui siasa. Wao walikuwa wanasukumwa kule mbele, wao walikuwa wanatetewa. The only thing ambayo wanajua ni kuorganize goons, kuattack watu ambao wanakubaliwa na wananchi. And you know, when we talk about ODM, sehemu ambapo protest inakuwaga mbaya zaidi kwenye zone ya ODM ni Kisumu, Migori and Homa Bay. So can you imagine if Linda Mwananchi watachukua hawa watu wote ambao walikuwa wanasaidia, because unajua ODM ni chama ambacho kilitengenezwa kwa street, kilitengenezwa through protest na kupigania wananchi. So kama Linda Mwananchi watachukua hawa watu, and I said that the other day, nilisema one of the lessons ambazo Edwin Sifuna anaweza kuwa alilearn akiwa na Raila Odinga ni moja. Kama wao wako na power hiyo ambayo wanataka, they have got the weapons with them, then wewe chukua wananchi. Yes, because I believe wananchi ni wengi kuliko hata mabunduki ambazo wako nazo. Wewe chukua wananchi. Wakati ambapo mambo itakuwa ngumu, they'd probably want to consult you. Na wakati ambapo wanataka kuconsult, hiyo ndo time sasa wewe pia unaweka your demands on the table. And that is what is going to happen. That is exactly what is going to happen. Now, ladies and gentlemen, nataka uchukue nafasi yako msikilize Ruth Odinga akizungumza kwa kile kitu ambacho ilifanyika jana, kwa sababu amezungumza na hasira nyingi sana. Please listen to her, then we come back.
That a whole governor in Nyanza can be removed and escorted out of the funeral, that she should not be in a funeral of one of his colleagues who was an MP. And for why? Because he has a divergent view from those who are sitting there. What is this intolerance In the party of ODM. But what is it bigger picture? Why are we being divided as the community of the Luos to the point that it takes another Luo leader to sponsor youth to remove another leader from a function? I'm not in a Linda Mwananchi or Linda Nini. I'm actually Linda Raila Amolo Odinga because this is a party he fought for. This was the only shamba Raila had. Most of the times Raila was actually not being given his right. He won elections here more than 3 times. But whenever he lost, he remained with ODM. He remained with the people. And I'm sure even this last one, he was so bitter because
Governors, Governor Nyong'o, Governor ORENGO, Governor Ochilo, and Governor WANGA, all my colleagues who are here, all protocols observed. Amoso uru duto nokwe uru. Opak Ruoth. Ruoth opaki. To dakane fwana uru jo kama. Erokamano uru. And I'm here, and the reason why I was insisting to speak is that I'm also a very good and close friend of Nyikal, Dr. Nyikal, and I started with him long time when he was PS in health. That time I remember also Governor Nyong'o was there. I think one of the best times we had in health was when you were there as the CS and also the PS was Nyikal. So Nyikal, through Oscar, who is also here, has been my very good friend and mentor. Nyikal mentored me a lot, and there are times I would go to him crying when I've been told by the party that you can't vie for this seat or that seat. And he would mentor me and tell me next time it will happen. I like his stoicism, I like his straightforwardness, and I like how even as chair of Duol, you take good care of us. You always make sure you don't discriminate, and even if we're annoyed with you, you take it in your stride. Therefore, abiro mondo aku kodi e tho ma baba. Tho ma baba en gima lit ahinya, emomiyo abiro. Kata kamano jokanyanam, an bende an jasiasa, but Bishop Ong'inji wacho ni in Nyikal kende ema understand ya kiloso. To adwa ni mondo ang'isi, en, hello, adwa ni mondo ang'isi ni an bende an osiepni ga, ni wach wawinjre ga kodi e wach, gik miwacho moraga, kawuono imiya adhi nindo ka yweyo, imiya nyiero ma kaka timra onge. To wachonwa wach adier, ok nyaka wayie, wawe bedo joma dwa ni ka wachnwa adiera to waneno ni gowa, ni kia nang'ono. Ka ng'ato owacho ni adiera, adiera oversight to kata an aneno ka areme matin, liro ita, nyaka koro adog e parliament adhi ajing' mondo ane kaka anyalo tiyo. Now for me, I don't want to say much. You are told not to say one term or two term. But I want to make it a bit clear here that for me, I am not also in one term or two term. I am in what you call term Raila Amolo Odinga. And that's what people don't understand. Ng'ano manie term Raila Amolo Odinga kae mondo wachna. Raila Amolo Odinga has left us with a legacy. And if we want to be good people, we should come together. The one-termers and the two-termers. We must build one ODM. And it is high time. Bishop Kodia here, I talk to you on behalf of the clergy that please call our senior politicians here. Call Professor Anyang', call ORENGO, call OBURU, call all these people and sit with Bishop Kodia. Sit, Bishop Kodia, you're the one I talk to. Sit with Ong'injo, sit with Bishop Okoth, and all the senior clergy, and see how you can bring these people together. Put a mediation team that can support this peace process. Secondly, I want to appeal to our trustees like Wako. Don't sit on the fence. Wako, Gumo, you are the people here. Bosire, and all the senior people who are in this party. Come out, sit together with this clergy, and let us see how we can bring back this party. We can go nowhere with these two factions. That is the truth of the matter. We have senior leaders. We have senior leaders. Torome, uko wapi? Lokopir, uko wapi? Mumi Ngaru, don't sit on the fence. You are friends of Raila. If Raila's party is going Rudisha kila mtu kwa meza, kujeni tuongee, turudishe hii party ikuwe party moja, tusaidiane and see how we can move forward. Don't castigate me when you see me speaking to ORENGO. I also speak to WANGA. So why should you castigate us? Because I want people to come back together. What is wrong? Wewe Ururingo, don't think that if you're in CD Linda Ground, Linda Ground and Linda Wananchi, Raila was Linda Ground and Raila was Linda Wananchi. Adhiambo, mimi ni Linda Ground na Linda Wananchi. Mlipata kama I was already with Linda Ground. I'm one of the only women who has been vying. Sijapewa certificate ya party. So I'm Linda Ground. Nyinyi kujeni kwa Linda Ground na Linda Wananchi, tukae pamoja na to make sure that this party is going to go on. Otherwise, we are going to lose. There's no table. Wawe uru bedo chode mariambo. There's no table we will go when we are not one united ODM.
What do you think about Ruth Odinga kwa kile kitu ambacho amezungumzia? Do you think ameanza kufunguka macho? Do you think anajaribu kuambia wananchi that you guys should just forget about ODM ya Linda Ground, let it go, wacha iende? And you know what? Sasa hivi Rigathi Gachagua anataka kuwachekea, atawachekelea. Unaona vile anaenda kwenye campaigns na kuambia wananchi wamchekelee William Ruto na story yake ya Singapore. Sasa hivi nao Rigathi Gachagua huyu ambaye mnamchukia, mnasema kwamba anachukia Wajaluo, ndio sasa anataka kuwacheka. Yes, because atawaambia mimi niliwaambia mjui huyu mtu, sasa ona amefanya mnapigana nyinyi kwa nyinyi, nyinyi wenyewe. Huyu ORENGO ambaye mnampiga mnamfukuza, ndio ORENGO ambaye amekuwa akisimama na Raila Odinga kwenye kesi zote za kotini, nyinyi hamkuagi. So sasa hivi mjue Rigathi Gachagua is actually preparing a bombshell, the comeback, ile response ambayo Rigathi Gachagua atapewa, atawapatia kwa ile kitu ambacho kimefanyika siku ya jana, inakuja na itakuwa moto sana, because hata ukiangalia Mount Kenya pia the same things happened. Kimani Ichung'wah anapigana na Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua anapigana na ndugu yake Kindiki, and this is all because of this same politics ya mtu mmoja. Sasa nyinyi pia huko mmeanza kupigana na hamuoni aibu. Gladys WANGA ameambiwa vizuri sana, ameketi anaambiwa kwamba wacha kumislead hawa wananchi, na huyo ni mtumishi wa Mungu anaongea na anaambiwa vizuri sana, hata nyinyi ambayo mko hapa msikuwe fooled na vitu vidogo vidogo, muangalie hata kama mnapewa nini, muangalie mnaelekea wapi, kwa sababu bila nyumba yenu hii ambayo inaitwa ODM kukuwa na nguvu, hakuna mahali ambapo mtaenda. Anyway, ladies and gentlemen, I believe kwamba umechukua muda wako mzuri tu, umefuatilia our discussion kutoka mwanzo hadi mwisho, umeangalia video hizi kwa makini. Now, the only question that I have today ni kwamba do you think we still have ODM, the Linda Ground, ama tayari ilikuwa swept, hiyo imeisha na imeenda? Do you believe that William Ruto, the way he has managed to manipulate the leaders from the Linda Ground mpaka mahali ambapo wamefika sasa hivi, do you think that William Ruto will sympathize with the likes of OBURU and WANGA na kuwapatia nafasi kwenye serikali ambayo inakuja kama William Ruto atarudi kwenye hicho kiti? Because we are not sure. If you think maybe hizi vitu zote ambazo wanafanya ni kwa sababu ya promises ambazo wamepewa ambazo haziishi, then just tell me on the comment section kama unadhani labda pengine watapata hiyo nafasi ama watapewa hiyo cheo. Niambie hapo kwenye comment section. According to me, my opinion, sidhani. Mwisho wa siku William Ruto vile aliwaambia eti mnadhani hii ODM ndio chama kikubwa, wameanza kupigana kama watoto chama kidogo. Hata DCP haijakaa 1 year. Sidhani kama DCP imekaa 1 year, lakini DCP hata wao kwa wao hawawezi kupigana hivyo. Sawa, kuna mtu atajitokeza na aseme kwamba hiyo ni siasa. Siasa hivyo vita vinatokea, vitu kama hivyo vipo. Ama mtu mwingine atajitokeza na aanze kusema Hiyo vita ambayo ilikuwepo jana ni ODM wanataka kubaki relevant, wanataka wazungumziwe kila siku, but wananchi ambao wanaona kitu ambacho kinafanyika, unadhani wao pia wanafikiria hivyo? Hakuna mtu ambaye anataka kukaa karibu na watu ambao wana vita, because wananchi wanajua hapa nchini sasa hivi vita ikitokea, mjue Raila hayupo mwenye atafanya press na aseme mtulie, muache vita, hayupo. Sasa vita sahihi ikitokea, especially yenye itaenda kwa street, mjue hakuna kiongozi ambaye ataenda kuzungumza na watu. And I hope that Edwin Sifuna will take the people just to have that mandate ya kuzungumza na wananchi na wamsikilize. So now kulingana na kile kitu ambacho kinafanyika, si mnaona what Edwin Sifuna said sasa hivi, si mnaona? And Edwin Sifuna will tell you, si mnaona wanapigana wao kwa wao, huyu ni mtu wao, wanampiga vita. Anyway, ladies and gentlemen, please do not forget to support me kwa kusubscribe kwenye channel hii, na pia wakati ambapo una subscribe, do not forget to click the notification button so that each and every time tunafanya discussions za siasa na vitu vyote ambavyo vina trend hapa nchini Kenya, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Naomba for now niseme bye bye, let's meet on the next episode of the day.